Dozen Selection.
Tanzania bwana ina bahati ya kuwa na vijana ambao wanachapa kazi, lakini pia wanatumia uwezo wao mkubwa waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi kwa ajili ya kuwasaidia pia watu wengine. Leo hii tumekutana na Freddy Focus Palapala, ni mmoja kati ya watu ambao wameshinda kwenye tuzo kubwa za Afrika zinafahamika kama Founder of the Year African Awards kwa mwaka 2021 by the way, lakini pia yeye amekuwa kama Mediapreneur of the Year under 30 of Africa. Umeona bana? Moja kati ya watu muhimu sana. Mambo vipi my brother?
Mambo poa, mambo poa sana, namshukuru Mungu. Tunapumua. Yes.
Leo tumeamua tukutembelee kuweza kujua namna gani ambavyo uliweza kuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa nominated kwenye tuzo hizi, lakini pia kujua kiundani kuhusiana na Akili Kubwa Digital, tuelewe Akili Kubwa Soko pia kwa undani, na kama vijana pia wanavyopambana, na wewe ukiwa sehemu ya vijana ambao wanapambana, unao inspire vipi watu wengine? Kwa majina unaweza kujitambulisha vizuri na nafasi yako.
Mimi naitwa Freddy Focus Palapala au maarufu kama Mr. Akili Kubwa. Mr. Akili Kubwa ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Akili Kubwa Company Limited. Na kama ulivyosema, mwaka jana tulifanikiwa kuweza kushinda tuzo hii ambayo ni Mediapreneur of the Year, na ni tuzo ambazo zinatolewa na Kenya, ambao ndo waandaaji rasmi wa tuzo hizi, zinaitwa Founder of the Year African Awards, ambapo mimi nilishinda kwenye category ya Mediapreneur of the Year mwaka 2021 under 30. Hii ni tuzo ambayo naweza nikasema ilinipa chachu kubwa ya mimi kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu ni tuzo ambayo inatolewa na ina washiriki wake ni takriban nchi 8, nikimaanisha Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Zambia, Ghana, Nigeria pamoja na South Africa. Kwa hiyo kuweza tu kushinda katika hizo nchi kubwa 8 ilinipa nguvu na kuweza kuendelea zaidi kwenye project zangu, ambapo tulikuwa tuna project ambayo ilikuwa ianze, ilikuwa ni Akili Kubwa Soko. Akili Kubwa Soko ni application ambayo ni maalum kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wafanyabiashara au mtu ambaye anataka kufanya biashara. Lakini pia sisi tulijikita sana kuweza kumsaidia mtu kutokupoteza muda, yani kuokoa muda kwenye biashara, nikimaanisha kwamba Akili Kubwa Soko ni msaada kwa mtu yote ambaye anataka kufanya biashara, kwa sababu anaweza akatumia application hiyo kuweza kununua bidhaa nyingi sana kwa bei ya jumla. Lakini pia huwa tunamsaidia pia kupata wateja na swala pia la delivery, kuweza kufikisha bidhaa zile kwa wateja wake. Hiyo ilinipa nguvu kubwa. Baada ya kushinda hii tuzo, niliweza kupambana zaidi kuweza kuhakikisha kwamba okay, tunaweza tukaja na hiyo application, na kweli tumefanikisha. Mpaka sasa hivi tuna hiyo application ambayo inaitwa Akili Kubwa Soko. Yes.
Hawa watu wa Foya Awards walikupata vipi na ilikuwaje rahisi wewe kuweza kuwa nominated, au nini kilitokea hapa katikati?
Tuzo hizi zimeanza kutolewa tangu mwaka 2016. Kwa hiyo mimi nilibahatika kuziona mwaka 2020, lakini muda huo ni unajua unajipima mwenyewe. Kwa hiyo nilivyojipima nikaona kwamba sijakizi vigezo, yani sijafikia ule uwezo wa kusema kwamba naweza nikashiriki. Kwa hiyo mwaka 2020 nikaanza kuweza kufanya vitu ili nikija kushiriki niweze kuwa nimekizi vile vigezo. Kwa mwaka 2021 tukawa tumekamilisha vigezo. Kwa vigezo vyo vikubwa ilikuwa ni kwamba lazima uwe na kitu, yani uwe na umeanzisha kitu ambacho kinaonekana na kimesaidia watu. Kwa tulivyoanzisha kampuni ya Akili Kubwa na tukawa tumekamilisha masuala ya usajili na kila kitu, ikawa sisi imetupa nguvu ya kuweza kushiriki. Lakini pia tukawa tumeshafanya project mbalimbali za kuwasaidia wajasiriamali. Hiyo ikatupa nguvu, kwa sababu unapoenda kuomba kushiriki, unapochaguliwa kushiriki, lazima kuna vigezo vingi ambavyo unatakiwa umevikizi, alafu kuna viambatanisho vingi ambavyo unatakiwa kuvituma. Mfano kuna usajili wa kampuni, project ambazo umeshazifanya, feedback za zile project uweze kuzituma, wazipitie, alafu wahakiki wenyewe ndio waweze kukuchagua kwamba umechaguliwa kushiriki. Kwa hiyo mwaka 2021 tulikuwa tumeshakizi hivyo vigezo ndio tukashiriki. Yes.
Okay. Tuzo hii ina maana gani hasa kwenye hustling zako, namna ambavyo unaiendeleza Akili Kubwa Digital, Akili Kubwa Soko? Tuambie.
Tuzo hii ina maana kubwa sana kwangu kwa sababu kwanza, baada ya kushinda hii tuzo niliweza kufahamika na washiriki karibia wote ambao walishiriki. Mfano kwenye category ambayo nilikuwepo mimi Mediapreneur, kulikuwa kuna washiriki zaidi ya, kwa Tanzania tu hapa kulikuwa kuna washiriki zaidi ya 30.
Sawa. Lakini kwa washiriki wote walikuwa ni zaidi ya washiriki 200. Kwa hiyo wale wote nilivyotangazwa mimi ni mshindi, wote waliweza kunifahamu. Na wengine pia ambao walikuwa wanashiriki waliweza kunifahamu. Kwa hiyo kuna connection kubwa ambayo nilitengeneza mpaka sasa hivi kuna watu ambao tuna mawasiliano nao ambao ni sio wa Tanzania, ni waanzilishi wa makampuni nje ya Tanzania ambao tuna mawasiliano nao mazuri, na kuna project ambazo tunazungumza, unaona kabisa hii project hii inaweza ikaenda na ikafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ilinipa nguvu, lakini pia kushinda tu hii kwa sababu ni zoezi ambalo lilikuwa linahusu upigaji wa kura pia. Kwa kuna watu ambao walifanikisha kuweza kupiga kura. Kwa hiyo hii ilinionyesha kwamba kweli kuna watu wanaona unachokifanya na wanathamini kile unachokifanya, kwa sababu tuliweza kushinda na ni kura nyingi ambazo zilipigwa. Kwa hiyo hii ilinipa nguvu na kuweza kunionyesha kwamba nahitaji kuweza kupambana zaidi ili nisije nikawa disappoint watu ambao wameweza kuniamini na kunipigia kura mpaka nikashinda. Kwa hiyo hii ilinipa chachu kubwa na naweza nikasema ndio kitu ambacho kilinipush mimi kuweza kuendelea na project yangu hiyo ya Akili Kubwa Soko mpaka kuweza kuikamilisha.
Tunafahamu kwamba vijana hukutana na changamoto nyingi sana linapokuja swala la kudevelop idea ambayo walikuwa nayo kuhusiana na kitu fulani. Wazo la kuja na kitu kama Akili Kubwa Soko, baada ya tuzo umetuambia umepata inspiration kubwa na nguvu, lakini mbali na changamoto zote wewe ukaendelea kupush kuweza kufanya kitu kama hicho. Ni kitu gani ambacho kilikupa nguvu?
Kitu nachoamini mimi siku zote ni kwamba unapotaka kufanya kitu kuna swala la utafiti. Watu wengi tunafeli kwenye kufanya utafiti. Kiukweli mimi mwenyewe Akili Kubwa Soko sio wazo ambalo tulilipata baada ya kushinda tuzo. Ni wazo ambalo lilikuwepo kabla ya kushinda tuzo. Ni wazo ambalo mimi nimekuwa nalo tangu nipo chuo mwaka 2018 namaliza chuo, ndio wazo hilo nilikuwa nimeanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona wazo tumeanza kulifanyia kazi mwaka 2018, 19, 2020, 2021 ndo tukaanza, ndo tukaona sasa kwamba okay, application hapa imekamilika. 2022 tukaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni wazo ambalo lilikuwepo muda mrefu, lakini changamoto ambazo zilikuwepo ni kwamba unapotaka kufanya kitu unaona kabisa hiki kitu hakiendi. Inabidi urudi nyuma tena uangalie nimekosea wapi, unarudi nyuma unarekebisha. Kwa hiyo sisi tulivyoanza na Akili Kubwa Soko, hii ni application ambayo ilikuwepo lakini tulichelewa kuizindua kwa sababu tulikuwa bado hatujakamilisha baadhi ya mambo. Unaweza kuona tuna tofauti tuna kumsaidia mtu kupata bidhaa, ila tunamsaidia mtu kupata wateja pia. Kwa hiyo issue ya kupata wateja inabidi kwanza ufahamu namna mitandao inavyofanya kazi, namna ambavyo unaweza kutumia mitandao kupata wateja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tulianza kukifanyia kazi baada ya kuona kwamba hii application haiwezi ikaenda kama tutakuwa hatuna hii huduma. Kwa tukarudi tena nyuma tukaanza kufanyia kazi. Ndio hapo tukawa tumeanzisha kampuni nyingine ambayo inaitwa Akili Kubwa Digital, ambayo ipo ndani ya Akili Kubwa Company, ambayo yenyewe inajihusisha tu kwenye kutafutia wateja, wafanyabiashara au makampuni. Baada ya kuwa tumekamilisha hiyo sehemu, ndio tukasema sasa ni muda wa kuweza kuleta hii Akili Kubwa Soko kwa watu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna hatua ambazo mtu anapokuwa anataka kufanya kitu ni lazima azipitie, afanye utafiti wa kutosha, ajue ni kitu gani kinaweza kikafelisha, ajue ni kitu gani kinaweza kumsaidia kuweza kwenda mbele. Kisha akishapata majibu ya hivyo vitu, basi anaweza kafanya.
Okay. Tumeona kuna application kubwa na nyingi duniani ambazo zinafanya vizuri na Tanzania pia zipo. Akili Kubwa Soko ni nini hasa? Unaweza kutuelezea hapo, alafu utofauti pia na applications nyingine ni upi?
Okay, Akili Kubwa Soko ni soko la mtandaoni ambalo linamsaidia mfanyabiashara au mtu ambaye anataka kufanya biashara kuweza kupata bidhaa kwa urahisi kupitia application. Kwa hiyo kwenye application tuna takriban bidhaa kategori 12 ambazo hizi zote mtu anaweza akazipata kwenye simu yake, kwa sababu application inatumiwa kwenye simu. Kwa anaweza akazipata hizi bidhaa. Lakini pia anapokuwa anatumia application anakuwa na uwezo wa kununua zile bidhaa kwa bei ya jumla, nikimaanisha bei hizo hizo ambazo akienda Kariakoo ndo atanunua, atauziwa kwa bei ya jumla. Kwa anazipata zile kwenye application. Lakini tofauti na hapo, ile application sisi inamsaidia sana huyu mtu, nikimaanisha kwamba kila bidhaa hata kama hajawahi kufanya biashara anaweza akafanya biashara, kwa sababu kila bidhaa ina bei ambayo yeye anaweza kanunua kwa jumla, lakini pia ina bei ambayo yeye anaweza kauza kwa rejareja, tunasema bei elekezi. Kwa hiyo hata kama mtu hajawahi kufanya biashara anaweza akafanya biashara kupitia hiyo application, akatumia, akaona kwamba biashara hii bidhaa nikinunua kwa shilingi 50,000 naweza nikauza kwa shilingi 70,000. Umeona? Kwa hiyo sisi tulirahisisha hivyo. Lakini pia kitu kingine, Akili Kubwa Soko tofauti na kwamba yeye atapata bidhaa, lakini pia atapata huduma ya kutafutia wateja. Unajua unapoenda kufanya biashara, changamoto kubwa huwa ni wateja. Wateja utawapata vipi? Umeona? Kwa hiyo sisi tukasema kwamba Mfanye huyu mtu aanze tena kuhangaika kutafuta wateja, atapataje wateja? Sisi tukasema tutamsaidia huyu mtu kuweza kumsimamia kupata wateja, ambapo ataweza kupata wateja kutoka sehemu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, ambapo sisi kampuni yangu ndio inachokifanya hicho. Kwa hiyo itamsaidia kuweza kumsimamia ili aweze kupata wateja. Lakini kitu kingine tukasema kwamba huyu mtu tukiishia tu kumpa wateja, tumempa bidhaa, tumempa wateja, bado atapata changamoto ya hii bidhaa itafikaje kwa mteja wake. Tukasema basi tuweze kushirikiana na kampuni nyingine ndogo ambayo ipo kwenye kampuni yangu inaitwa Akili Kubwa Delivery, ambayo yenyewe inatoa delivery kwa jiji la Dar es Salaam, lakini pia kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo huyu mtu sasa yeye anakuwa na uwezo wa kupata bidhaa kwenye application, halafu analetewa mteja kutoka kwenye mitandao, lakini pia ile bidhaa inafikishwa kwa mteja wake popote pale alipo ndani ya Tanzania. Unaona? Kwa hiyo huo ndio tofauti wa application ya Akili Kubwa Soko na application zingine ambazo zinafanya kitu kama Akili Kubwa Soko inachokifanya. Kwa sababu wengine hawamsaidii mtu kutafuta wateja, yani hiyo ni juu lako, ni juu yako. Lakini pia haikusaidii kufanya delivery, wewe ni utajua utakapofanya delivery. Kwa kitu ambacho inakuwa umesaidiwa kwa kiasi kidogo, ila mzigo mkubwa unakuwa umebakia kwako. Lakini sisi tumejitahidi kuweza kumsaidia huyu mtu mzigo wote mkubwa. Maana yake sisi watu tuna kauli moja tunasema kwamba ukijiunga na Akili Kubwa Soko unakuwa unafanya biashara huku umelala. Nikimaanisha wewe ni simu yako tu, kwa sababu utachukua simu, utaona bidhaa kwenye simu, alafu ukishaona bidhaa kwenye simu utamuuzia mteja, mteja atanunua ile bidhaa, utasema mteja yuko wapi, sitapeleka bidhaa kwa mteja wako. Umeona? Kwa hiyo ndo Akili Kubwa Soko na utofauti na applications zingine ambazo zinafanya kama inavyofanya Akili Kubwa Soko.
Nimeona kuna vitu vitatu hapa kwamba mteja akijoin kwenye Akili Kubwa Soko ana advantage ya kuwa anatafutiwa wateja, lakini pia ana uwezo wa kupata huduma ya kufikisha ile huduma yake kwa mteja husika. Hivi vitu vyote ni kwa sababu tu amejoin kwenye upande wa Akili Kubwa Soko, au mtu anaweza asijoin huku akajoin kwenye huduma zingine za delivery, lakini pia kuna issue za kutafutiwa wateja, inawezekana au hii imekaaje?
Kwa sasa hivi, kwa sababu tukisema kwamba turuhusu mtu aweze kutumia labda delivery yetu, itakuwa ni changamoto kwa watu ambao wameshasajiliwa kwenye Akili Kubwa Soko. Umeona? Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kwamba huyu mtu ambaye atakuwa anaweza kutumia delivery yetu na atakuwa na uwezo wa kutafutiwa mteja ni yule mtu ambaye atakuwa anatumia application yetu. Kiukweli tukiruhusu hivi inawezekana wakaja watu wengi au tukashindwa kusimamia upande ambao tunataka sisi kuweza kufika. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu ambaye anakuwa amesajiliwa kwenye Akili Kubwa Soko ndio mtu ataweza kupata hizo huduma zingine zote. Atapata huduma ya kutafutiwa mteja, atapata huduma ya kufikishiwa bidhaa kwa mteja wake. Labda kwa baadaye hatuwezi tukajua. Yes.
Okay. Usalama, mtu anaweza kutaka kufahamu usalama pamoja na security ya mteja, mtu ambaye ameingia kwenye Akili Kubwa Soko upoje, kutofautisha pia na watu wengine. Napenda kutumia kutofautisha na apps zingine kwa sababu najua ya kwako imestick na specifications za kutosha.
Okay, swala la usalama ni kubwa. Unajua kwa sababu gani? Kitu cha kwanza ambacho watu wanapaswa kuelewa, sisi kwenye mfumo wetu wa malipo, nikiongelea mfumo wa malipo, malipo kwa sasa hivi hayafanyiki moja kwa moja kwenye application. Wewe ukishasajiliwa unakuwa na uwezo wa kupata zile bidhaa, lakini inapofikia hatua sasa unataka kufanya malipo ya bidhaa, tunafanya malipo nje ya application ili kuweza kuondoa ule wizi au ule changamoto ambayo inaweza ikatokea. Umeona? Kwa hiyo swala la usalama ni kubwa sana, kwa sababu malipo yanakuwa hayafanyiki direct kwenye application, yanafanyika nje ya application, ambapo kuna njia ambayo tumeshaiweka ambayo ni salama zaidi. Kwa hiyo mtu anatakiwa asihofie kwamba kutakuwa kuna usalama, kutakuwa kuna usalama, hakuna. Lakini pia swala la mizigo ile inavyopelekwa, tunafanya hii kazi ya delivery kwa muda sasa. Umeona? Kwa hiyo tumeshaangalia kila kitu, njia zote ambazo zinaweza zikaleta shida tumezifanyia kazi. Kwa mizigo yote inasafirishwa na mizigo yote inakuwa chini ya kampuni. Maana yake ikitokea mzigo umepotea, ni kampuni itakayowajibika kuweza kurudisha ule mzigo na kuweza kufidia kila kitu. Kwa huyu mtu anakuwa hana wasiwasi wowote, kwa sababu anaweza akaletewa mzigo ukafikishwa kwa mteja wake bila wasiwasi, na sisi ndio tunakuwa tunawajibika kwenye kila kitu. Ya, tofauti na, naweza nikasema tofauti na watu wengine labda. Umeona? Ya, lakini kwa upande wetu sisi tumezingatia sana usalama kuanzia yeye, pesa zake, lakini usalama pia kwenye bidhaa zake ambazo zinatakiwa zifikishwe kwa mteja. Tunahakikisha mzigo unafika salama na bila shida yoyote.
Aim ya Akili Kubwa Soko ni ipi kwa Tanzania ya sasa hivi?
Kwa Tanzania sasa hivi, lengo kubwa la Akili Kubwa Soko ni kuweza kuwasaidia watu kuweza kujikwamua kimaisha. Nikimaanisha kwamba waweze kutengeneza kipato, lakini pia wasipoteze muda sana Kwenye biashara. Unajua, tukisema kwamba leo unataka ufanye biashara nyingine, labda mfano umeajiriwa, unataka ufanye biashara nyingine, itakubidi uache kazi. Yaani ukisema kwamba ufanye kazi umeajiriwa alafu tena ufanye biashara, kuna muda itafikia mambo utashindwa kuyabalance, itabidi uache. Na kwa nini unaacha? Kwa sababu biashara kikawaida inahitaji muda. Yaani kikawaida biashara ambayo unaifanya huwa inahitaji muda. Sasa sisi tukasema kwamba haiwezekani huyu mtu aweze kuacha kazi yake ambayo ameajiriwa ili aweze kufanya biashara. Tukasema kwamba lazima tuweze kumpa mazingira ambayo yeye ataweza kufanya biashara bila kupoteza muda, lakini aweze kuingiza kipato. Kwa hiyo anapokuwa anatumia application ya Akili Kubwa Soko, unaweza ukaona tunamsaidia kupata wateja, anapata bidhaa kwenye application, tunamletea wateja, tunamsaidia delivery. Kwa hiyo yeye hata kama ameajiriwa anaendelea na majukumu yake kama kawaida, lakini pia kama ana biashara yake nyingine anaendelea na biashara bila shida yoyote. Kwa hiyo sisi target kubwa ilikuwa ni kuweza kumsaidia mtu kuweza kuingiza pesa wakati akiendelea kufanya mambo yake mengine. Ndio lengo kubwa kabisa la Akili Kubwa Soko, na ndio maana sisi tunasema kwamba watu ambao tumewapa kipaumbele ni wale ambao wanataka kufanya biashara, wale ambao wameajiriwa lakini hawana muda wa kufanya biashara, wale ambao labda ni wanafunzi wanasoma lakini wanatamani pia kujiingizia kipato kingine. Hayo ndo makundi makubwa matatu ambayo sisi tumeyatarget sana kwenye Akili Kubwa Soko. Yaani ndo tumelenga kuweza kuyasaidia kwa sababu tunajua hayo ndio yana changamoto ya muda, hawana muda wa kutosha kufanya biashara. Kwa hiyo sisi kupitia Akili Kubwa Soko wanaweza wakafanya biashara na muda wakaendelea kuwa nao mwingi tu.
Aina ya wafanyabiashara ambao wanatakiwa wajoin kwenye Akili Kubwa Soko ni mliweka viwango kwamba bana kuanzia kiwango fulani mpaka fulani, au ni wa mtu yoyote ambaye mwenye nia ya kufanya biashara?
Okay, ni mtu yeyote ambaye anakuwa na nia ya kufanya biashara lakini ambaye anakuwa amekizi vigezo. Kwa sababu unajua sisi application yetu haitumiwi na mtu wa kawaida. I mean, mle mteja wa mwisho atumie application yetu. Wanaotumia application yetu ni wale wafanyabiashara tu au ambaye anataka kuwa mfanyabiashara, ndio ambao wanakuwa wanatumia application yetu. Kwa hiyo sisi tukaweka kigezo ambacho kitatufanya sisi tuweze kujua kwamba huyu ni mfanyabiashara na yuko serious na yuko tayari kufanya biashara, ambapo tukaweka gharama za usajili kwamba ni muhimu aweze kuwa na shilingi 250,000 ili tuweze kumsajili kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo akishalipia 250,000 anakuwa amesajiliwa kwenye application na anaweza kufanya biashara kwa muda wa mwaka mzima bila kuja kulipia tena gharama ya usajili. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tulikizingatia, lakini kwenye upande wa aina ya mtu ni mtu yote mwenye umri kuanzia miaka 18 ambaye anataka kufanya biashara, lakini pia ni yule ambaye anakuwa na nia ya kufanya biashara. Nia sasa ndio inakuja kumuonyesha mtu kwamba yuko serious na huyu hayuko serious. Umeona? Ya, lakini kikawaida iko hivyo.
Kuna wale wafanyabiashara ambao ni wajasiriamali, ndio kusema wadogo wadogo, unakuta chuoni, umezungumzia makundi ya wanavyuo, unakuta mtu anafanya biashara, anachukua labda nguo, vitu vidogo vidogo anaviuza, lakini ana uwezo wa kulipa hiyo 250,000, lakini tunafahamu kwamba kwenye upande wa kusajiliwa labda kisheria, utaratibu, huyu mtu kama huyu mnampokea?
Okay, kwa mtu ambaye ni mwanafunzi kwanza mimi namkaribisha sana kwa sababu mimi mwenyewe nilipata ile wazo kipindi niko chuo. Nilikuwa nafanya biashara kipindi niko chuo, na ndio maana nikawa nimepata wazo la kusema kwamba okay, nilete kitu ambacho kinaweza kiwasaidia wana vyuo waweze kufanya biashara pia wakati wakiendelea na masomo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mwanavyuo mimi namshauri sana aweze kuingia, kwa sababu hii itamsaidia sana yeye kuweza akimaliza chuo aweze kuingia mtaani akiwa hana shida yoyote. Umeona, sasa hivi tunaona changamoto ya ajira imekuwa ni kubwa. Watu wanamaliza vyuo wanakaa nyumbani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mimi mwenyewe kuna watu ambao nimemaliza nao vyuo wako mtaani mpaka sasa hivi hawana kazi, mwaka wa 4 sasa hivi wapo tu mtaani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mimi hii kwa mtu ambaye ni mwanafunzi, tena mwanafunzi wa chuoni, mimi namshauri yani hatakiwi kuwaza tena kujiuliza uliza, anatakiwa afanye maamuzi, aingie sasa hivi aanze kufanya biashara, kwa sababu ulimwengu ambao yeye yuko huko chuoni na ulimwengu ambao sio wa chuoni ni vitu viwili tofauti. Yani akimaliza ndo atakuja kujua joto la jua liko vipi. Umeona? Sawa. Kwa hiyo kwa mwanafunzi namshauri aingie, na sisi tunawashauri sana wanafunzi, na ni watu ambao sisi tumewapa kipaumbele pia. Yaani kuna makundi matatu ambayo tumewapa kipaumbele. Kwa mtu yote kama yupo kwenye hilo kundi, basi ajue sisi tumempa kipaumbele sana. Kwa anatakiwa afanye maamuzi. Kwa hiyo anaweza akatumia pesa yake akajisajili afu akaanza kufanya biashara. Yeah.
Kuna changamoto yoyote ambayo ulishaipokea kama njia ambayo ukaitumia kama maoni ili kuweza kuboresha jambo?
Yeah, changamoto zipo. Unajua kwenye kitu chochote changamoto hazikosekani. Na moja ya changamoto ambayo mimi mwenyewe ilitukuta tulipoanza kufanya hichi kitu ni changamoto ya Ilikuwa ni changamoto ya delivery hizi za mikoani. Unajua, changamoto ilikuwa ni kwamba wateja wengi wa mikoani hawaamini kabisa wafanyabiashara wa mitandaoni. Sijui unaelewa, yani wanahisi utapeli, wanahisi kutapeliwa. Kwa hiyo kumwambia mtu tuma pesa alafu nikupelekee mzigo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuligundua kwamba wafanyabiashara wengi ambao tuliwasajili mwanzoni kwenye project hii, kwa sababu imeanza tangu mwezi wa kwanza, tulivyowasajili kutumia application ya Akili Kubwa Soko, wengi walikutana na hiyo changamoto. Wengi wakawa wanashindwa kufanya mauzo kwa wateja wa mikoani. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba hebu tutafute mawakala, sisi tuna maagent, mawakala wa mikoani wote. Kwa hiyo tukatafuta mawakala kwenye mikoa mingi ya Tanzania ambao kazi yao kubwa ni kwamba kama mfanyabiashara amepata mteja huko mkoani, yeye hatakiwi kumwambia tuma pesa ndio nikutumie mzigo. Sisi tutapeleka ule mzigo mpaka mkoa husika ambao yupo huyo mteja, kisha ule mzigo utafikia kwa wakala. Wakala atakaa na ule mzigo. Huyu mteja ataenda kuchukua ule mzigo kwa wakala na atafanya malipo kwa yule wakala. Sawa. Kwa hiyo hataruhusiwa kuondoka na mzigo mpaka afanye malipo kwa wakala. Kwa hiyo anakuwa ameshaona mzigo na ameridhika nao, analipa. Kwa hiyo tulivyofanya hivyo tukawa tumetatua hiyo changamoto, kwa sababu kiukweli wafanyabiashara walikuwa wanapoteza wateja wengi wa mikoani. Baada ya kufanya hivyo, sasa hivi hakuna mteja yote wa mikoani, kwa sababu tunapeleka mzigo, alafu mzigo mtu analipia, anauona mzigo ndo analipia. Kwa hiyo tuliondoa ile kitu cha wanasema kwamba pay sijui receive sijui yani kwamba mtu analipa kwanza alafu ndo anapelekewa mzigo. Tukasema no, tuondoe hiyo. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wewe unapelekewa mzigo kisha ndo unafanya malipo. Kwa hiyo mteja, kwa mfanyabiashara anatakiwa ajue kwamba hiyo changamoto ambayo ipo kwa wafanyabiashara wengi, sisi kwetu haipo, tumeishaitatua, na ni changamoto ambayo ilitukuta kipindi tunaanzisha hiyo project. Yes.
Aisee, changamoto ni nyingi, lakini mwisho wa siku unajua namna ya kupambana nazo. Kuna chochote ambacho labda unaweza ukaomba kwa serikali kama sehemu ya kuboresha jambo lako?
Kwa upande wa serikali na napenda tu niambie kwamba au napenda kuiomba kwamba kuna vijana wengi ambao wanafanya mambo makubwa. Umeona, wanafanya mambo makubwa, inawezekana makubwa hata kuliko ambacho sisi tumekifanya. Ni vyema kuwe na utaratibu ambao unaweza ukawa unawaangalia hawa watu na kuweza kuangalia namna gani wanaweza wakasaidiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukiangalia mfano kama sisi tumeanzisha jambo hili, inawezekana kuna wengine ambao na majambo yao. Sisi wenyewe tumepitia wakati mgumu, kwa sababu kiukweli hakuna nguvu ya serikali ya moja kwa moja kwenye jambo hili, kwa sababu tumepambana wenyewe, tumeweza kulifikisha hapa. Lakini kama kungekuwa kuna mfumo mzuri, una jambo lako unaweza ukafika sehemu na ukapewa maelekezo au mwongozo mzuri na kwenye kusaidiwa kwenye baadhi ya mambo mengine, mfano kwenye funds na vitu kama hivyo, inawezekana tungekuwa tuna vitu vingi sana leo hapa Tanzania ambavyo vimeanzishwa na wazawa. Umeona, kwa sababu masuala ya application haya, mimi najua, mimi nipo kwa muda mrefu kwenye masuala ya teknolojia, kwa hiyo nafahamu kuna application nyingi ambazo mimi mwenyewe nimehusika kwenye kufanya marketing, kwa sababu kabla hatujakuwa na Akili Kubwa Soko tuko na kampuni ambayo inahusika na masuala ya marketing. Kwa hiyo tulikuwa tunaona project nyingi zinakufa kwa sababu tu mwanzilishi hana funds ya kutosha, yani hana pesa kuendesha ile project. Kwa hiyo mwisho wa siku inakufa, inashindwa kufikia walengwa. Kwa hiyo nadhani serikali inapaswa kuweza kuangalia vizuri nani fursa, kuna fursa kubwa sana, kuna nafasi kubwa sana ambayo ipo kwa vijana wanaweza wakasaidia kwenye upande wa ajira. Ukiangalia sasa hivi teknolojia, mitandao, internet inaajiri watu wengi sana. Kwa hiyo waboreshe upande huo, itakuwa ni vyema sana. Ndio kitu ambacho naweza nikaishauri au nikaomba kutoka kwa serikali, waweze kuangalia namna gani wanaweza kuboresha hizi startups za vijana ambazo zinaanzishwa, waweze kuzihakikisha kwamba zinafika juu, kuweza kuwasaidia vijana wengi. Kwa sababu mfano ukiongelea Akili Kubwa Soko, mpaka sasa hivi imeshatoa fursa za biashara kwa watu zaidi ya 100. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambayo imesaidia, lakini pia imetoa fursa ya vijana, mfano kwenye upande wa delivery imetoa fursa. Tukija kwenye upande wa huu kutafutia wafanyabiashara wateja mitandaoni, nina vijana hapa ofisini, takriban vijana 8 mpaka sasa hivi ambao wanasaidia wafanyabiashara kuweza kutafuta wateja mitandaoni. Kwa hiyo imetoa fursa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi naamini sio tu Akili Kubwa Soko, ila kuna vitu vingine ambavyo vimeanzishwa ambavyo vinatoa fursa ya ajira. Kwa hiyo ili kutatua changamoto ya ajira, wajitahidi kuwekeza kwenye hizi vitu startup ambazo zinaanzishwa. Watu wanavyoanzisha hivi vitu waweze kuwekeza sana, kuziangalia kwa jicho la tatu. Yes.
Okay, kwa hiyo sasa hivi mfanyabiashara ambaye anakutazama kupitia Dozen Selection, Nini ambacho anatakiwa afanye, na katika upande wa kuanza kuitumia ni taratibu zipi anatakiwa azifuate?
Okay, kwa mtu ambaye ananitizama sasa hivi kupitia Dozen Selection, naweza nikamshauri kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanya ni kuweza kufanya uamuzi wa kuweza kusajiliwa kwenye project hii, kwa sababu tuna muda tangu tumeanza sasa hivi, na kuna wafanyabiashara wenzake ambao wanaingiza pesa, wanafanya biashara wakiwa wamerelax kabisa, wakiwa nyumbani kwao, hawana stress yoyote. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya sasa hivi, anatakiwa aweze kuwasiliana na ofisi ili aweze kusajiliwa. Akishasajiliwa atakuwa kwenye usimamizi, atatafutiwa wateja, atasaidiwa kufanya delivery. Kwa hiyo biashara inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanya. Anatakiwa kuweza kuwasiliana na ofisi ili aweze kusajiliwa. Kwa wakazi ambao wako Dar es Salaam wanaweza kufika ofisini kwetu ambao ni Sinza kwa Remi. Lakini kwa wakazi ambao wako nje ya Dar es Salaam wanaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kupitia namba 0686 255 811, 0686 255 811 au 0659 59 88 97, 0659 59 88 97. Ukishasajiliwa bana, kuna faida kubwa sana za kuwa kwenye project hii. Faida ya kwanza, unaingiza pesa moja kwa moja kupitia faida ambayo unakuwa unaitengeneza. Lakini faida nyingine ya pili, unakuwa una uwezo wa kufanya biashara zako zingine wakati ukiendelea kuingiza pesa kwenye biashara hii ambayo inakuhitaji tu kuwa na muda mdogo, kwa sababu kazi yako itakuwa tu ni kuwaonyesha wateja bidhaa, na endapo mteja akihitaji bidhaa, wewe utakuja kulipia kwenye application, kisha sisi tutapeleka ile bidhaa kwa mteja wako. Kwa hiyo unaweza kufanya biashara zingine kama ulikuwa nazo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafikiria kuanzisha sehemu nyingine ya kipato, basi inabidi Akili Kubwa Soko iwe ni sehemu yake nyingine ya kipato. Lakini kwa yule mtu ambaye anafikiria kwamba leo naanzaje, nawezaje kujikwamua, anatakiwa aweze kulipia 250,000, asajiliwe, aanze biashara mara moja. Kitu kingine kizuri ni kwamba unapokuwa kwenye hii project moja kwa moja unakuwa kwenye usimamizi. Usimamizi huu unahusisha cha kwanza kuweza kupata kuelewa biashara inataka nini, kwa sababu kila mtu anakuwa kwenye usimamizi, anakuwa na msimamizi wake ambaye anamuongoza kwenye biashara, anamuonyesha anatakiwa kufanya nini, anatakiwa kwenda vipi ili aweze kufikia mafanikio yake. Lakini kitu kingine pia ambacho unakipata ukiwa kwenye project hii au ukiwa unatumia application ya Akili Kubwa Soko, kitu kingine ni kwamba unakuwa unapata connection ya wafanyabiashara wenzako, kwa sababu wafanyabiashara wote ambao wapo kwenye Akili Kubwa Soko wote wanafahamiana na wote wako sehemu moja, ambapo utaweza kujua kama uko Mwanza, uko Arusha, uko Mbeya, upo Singida, upo Dodoma, utaweza kufahamu wenzako ambao wako huko na mnaweza mkakutana mkabadilishana mawazo, na huwa tunakutana nao mara kwa mara ili kuweza kuwasihi au kuweza kuwashauri vitu gani ndio vifanye. Kwa mara nyingi sana elimu ambazo tunazitoa kwa wafanyabiashara ambao wapo huku ni kuhusu masuala ya akiba, kuhusu masuala ya uwekezaji. Kwa hizo ni elimu ambazo utakazozipata. Tunajua utakapoingia huku utaanza kuingiza pesa. Ukianza kuingiza pesa kama hujui masuala ya akiba, masuala ya uwekezaji, hiyo pesa itapotea, afu utajikuta ukui. Kwa hiyo huwa tunatoa hizo elimu ili kuweza kurahisishia watu kuweza kukua kuwa wakubwa zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naweza nikamshauri mtu ambaye anataka kuingia kwenye Akili Kubwa Soko leo. Kwenye mitandao yetu ya kijamii unaweza ukatupata kupitia Instagram moja kwa moja kwenye akaunti yangu ambayo ni Mr. Akili Kubwa, lakini pia unaweza ukatufuata kwenye akaunti ya ofisi ambayo ni Akili Kubwa Soko, hiyo akaunti ya application, lakini akaunti ya ofisi ni Akili Kubwa Digital, ambapo tunapatikana Instagram pamoja na Facebook. Na kwa upande wangu mimi napatikana kwenye mitandao yote kutumia jina la Mr. Akili Kubwa. Tufuatane Instagram tuweze kufahamu mambo mengi zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, nawakaribisha sana mtu yote ambaye anataka kufanya biashara, mtu yote ambaye anafikiria kuanza kufanya biashara, mtu yote ambaye hajui afanye biashara gani, apige simu, atashauriwa ni biashara gani anaweza kuzifanya. Lakini kitu cha mwisho na cha ziada kizuri kabisa ni kwamba ukiwa kwenye application unaweza kufanya biashara zote ambazo zipo kwenye application hiyo, kwa sababu unapofanya biashara online bana, unakuwa na uwezo wa kuweza kujitanua. Unaweza kusema leo nauza furniture, kesho nitauza vyombo, kesho kutwa nitauza nguo, kesho kutwa nitauza viatu, kesho kutwa nitauza sijui bidhaa za watoto. Yani una nafasi kwa sababu zile bidhaa hauhitaji kuzimiliki. Sijui haumiliki bidhaa yoyote, ni picha tu za bidhaa. Kwa hiyo kupitia application unaweza kufanya biashara kubwa, biashara hata milioni 100 mzee, wakati hata mfukoni hana hiyo 100,000. Kwa nawakaribisha sana, wanatakiwa wafanye maamuzi mapema sana kwa sababu nafasi kama hizi huwa haziji mara mbili. Yes.
Bana, kuna maswali mengi sana watu wanaweza kawa wanajiuliza kuhusiana na Akili Kubwa Soko, lakini hii ni fursa kwa vijana, lakini pia ni mtu ambaye una mishemishe nyingi sana, mwanafunzi, hii ni nafasi yako kubwa sana kuweza kujoin kwenye familia hii kubwa ya Akili Kubwa Soko ili kuweza kufanya biashara ukiwa umetulia, au sio bana? Mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho nakihitaji kukifahamu leo hii. Nimekuja hapa kupata majibu ya yale ambayo ilikuwa ni maswali yangu mengi sana kichwani. Huyu hapa anaitwa Mr. CEO wa Akili Kubwa Digital, lakini pia Akili Kubwa Soko. Bana, nashukuru sana kwa time yako.
Bana, nashukuru pia, nashukuru sana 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 Dozen Selection kwa kuweza kuwa na sisi leo na kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanafahamu kuhusu Akili Kubwa Soko na vitu vingi ambavyo tunavifanya. Ni jambo zuri sana kwa mimi, nashukuru kwa muda wako na washukuru Watanzania wote ambao wanatutizama sasa hivi kupitia Dozen Selection. Karibuni sana, tunapatikana Sinza kwa Remi. Kwa wakazi wa Dar es Salaam unaweza kufika muda wote kwa ushauri bana. Ushauri sisi huwa tunatoa bure, huwa hatuchaji pesa yoyote. Kwa hiyo unaweza kufika hapo ofisini ukapewa ushauri, ujue unataka kufanya biashara, ujue uanzie wapi, unataka kufanya jambo lako sijui kwenye mitandao, ujue litafikaje. Karibu sana. Na Akili Kubwa Soko ndio hii hapo, imeshaanza tangu mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwa hiyo karibuni sana. Inapatikana kwa sasa hivi Play Store, unaweza ukaidownload, lakini kama hujasajiliwa hautaweza kuitumia. Kwa hiyo unaweza ukadownload ukakaa nayo kwenye simu, alafu huwezi jua lini utasajiliwa. Karibu sana.
Bana, shukrani sana.
Yeah. Asante sana.